Wetu wamesimama, mchungaji na mke wake, ni kwa sababu ya utumishi ambao Bwana amewaitia. Ninasoma maandiko katika kitabu cha Walawi sura ya 8 na mstari wa 12. Kisha akamimina mafuta hayo ya kutia kichwani mwake Haruni na kumtia mafuta ili amtakase. Siku ya leo tutawatakasa mchungaji na mke wake. Zaidi wameshatakaswa na Roho Mtakatifu, lakini ishara hii ni kwa kanisa, ishara hii ni kwa Kristo kwamba kanisa limetosheka, kanisa limethibitisha, kanisa limefikia mahali limekubali kwamba ndugu yetu Joshua na mke wake wameitwa. Amen.
Amen.
Huu ni uthibitisho mbele ya macho ya kanisa na mbele za Biblia inasema kisha mstari wa 24 wa 23, kisha akamchinja na Musa akatoa katika damu yake na kuitia katika ncha ya sikio la kuume la Haruni na katika chanda chake cha gumba cha mkono wake wa kuume na katika kidole cha gumba cha guu lake la kuume. Na tunaona hivi vitu ninapovisoma katika Agano la Kale, ilikuwa ni njia pekee ya kuweka watu kwa watumishi wa Mungu. Na Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa maandishi, kwa mafundisho. Zaidi ya yote katika kitabu cha Zaburi Biblia inasema Mungu njia yake ni kamilifu. Ni Zaburi 18 mstari wa 30. Mungu njia yake ni kamilifu, ahadi ya Bwana imehakikishwa. Yeye ndiye ngao yao wote wanaomkimbilia. Mchungaji na mke wake wamemkimbilia Bwana Yesu, wamemfanya Bwana Yesu kuwa ngao ya maisha yao. Kama neno linavyosema kwamba njia ya Mungu ni kamilifu, wameichagua kuifuata njia ya Mungu ambayo haina upotovu wa namna yoyote. Na katika kuifuata njia kamilifu ya Mungu, nasi tunathibitisha kwamba hiyo njia ya Mungu na ahadi za Mungu zimehakikishwa. Kile mlichokichagua kukifanya cha kumtumikia Mungu kimehakikishwa. Siku ya leo, sana hii na wakati huu, ninawathibitishia kwamba Mungu yupo na mbingu ipo na wokovu upo, na wale wanaomkimbilia hata waaibisha kamwe. Kila anayemkimbilia Mungu kwa sababu ya utumishi, yeye hawezi kuaibisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Nenda mkafanye kazi ya Mungu, maana Biblia inasema yeye ndiye ngao yao. Mungu atakuwa ngao yenu katika kila jambo. Msiogope watishao, msiogope majitu, msiogope Wafilisti, msiogope Manefili, msiogope yale yaliyoshiba kama Goliati, lakini tulia mkafanye kazi ya Mungu aliyowaitia, maana huu ni mwanzo mzuri ambao umeupokea kutoka kwa Bwana. Kama Bwana alisema enenda, nenda kweli. Usienende kama Mungu hajasema nenda, lakini Biblia inasema nenda mkawafanye mataifa, mkawafanye kwa wanafunzi wangu, mkawabatize katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, mkawafundishe yote mlioamriwa na Bwana, mkawafundishe. Ndugu mchungaji na mke wako, mnapotoka mahali hapa mbele za Bwana, Bwana anasema wote wanaonikimbilia, wote wanaomkimbilia wakinga, wakumbatia kifuani kwake. Nenda kifua mbele mkijua kwamba mmemkimbilia aliye sahihi. Wacha dunia inayomkimbilia shetani, wacha watu wanaokimbilia waganga wa kienyeji, wacha watu wanaokimbilia kila aina ya dhambi ya dunia hii, lakini mkimbilie Bwana kwa sababu yeye ni ngome imara. Amesema sitakuacha wala sitakupungukia kamwe, nitakuwa pamoja na wewe. Kiko kipindi cha majaribu ya kila namna ndani ya familia, kiko kipindi cha majaribu kama ilivyokuwa kwa mtumishi Ayubu. Ayubu alikuwa mtumishi, lakini majaribu yalikuja kwa sababu ya kipimo cha Mungu. Ilifika saa Watoto wakafa, mifugo ikafa, mali alizozitegemea zikafa. Mwanamke akamgeuka akasema, mkufuru Mungu wako ufe. Lakini mtumishi wa Mungu akasema, usiwe kama mwanamke mjinga. Hakumlaani mke wake, alisema usiwe kama mwanamke mjinga. Mwanamke akikusumbua mwambie usiwe kama mwanamke mjinga. Mwambie usiwe kama mwanamke mjinga, usimlaani wala usimpige. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Marafiki zake wakasema maneno, wakamzomea. Nakwambia na ngozi yake, mwili wake mwenyewe ukaharibika. Mimi nawaambiaga watu, mtu wa kwanza kupata ukimwi katika Biblia ni Ayubu. Ayubu alikuwa na ukimwi wa kwanza, ngozi ikaharibika. Lakini Bwana alikuwa ni kipimo cha Bwana cha kumpima na kumuona kama amestahimili au anastahili, maana aliruhusu shetani mzima mzima kuja kumjaribu mtumishi wake. Lakini wacha nikwambie mpendwa, siku ya siku ilifika kutoka kwa Bwana. Bwana akadhibitika, Bwana akamrudishia vyote vilivyopotea. Bwana akaona imani iliyokuwa ndani ya mtumishi wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Mfanye Bwana awe kimbilio lako, mfanye Bwana ni kila kitu kwako. Utaona mambo yote yanadhibitika, kwa sababu Bwana hudhibitisha mambo ya mtumishi wake. Haleluya.
Amen.
Ninawapa ushuhuda mdogo wanangu, mnapoenda kumtumikia Mungu. Niliokoka mimi nikiwa na miaka 26. Nikaoa mwanamke mwaka uliofuata. Mwaka ule ule nikaoa. Mke nilimpata kwa Bwana kwa sababu Mungu aliniambia niache kazi. Akasema nihubiri kazi yake ambayo ninaifanya leo. Miaka 26, sasa hivi na miaka 59. Sijajuta kwa nini niliokoka. Nimepata mke kwa Bwana, nimepata watoto kwa Bwana, nimepata kazi ya Mungu, makanisa kwa Bwana, na ninyi mkiwemo, na ninyi ni watu kwa Bwana.
Amen.
Ninajivuna kwa ajili yako. Mtumishi, ninajivuna kwa ajili yako. Wewe ni miongoni mwa watu ambao Mungu alikuwa amewaandaa, sijui nitatumika kwa nani. Leo niko hapa, ninataka uchukue roho ya kuvumilia kama mimi nilivyovumilia, kama nilionaye, nikivumilia familia, nikivumilia kanisa. Nimepita katika mawingu, nimepita katika mazito, nimepita katika mapando na mishuko, nimepita katika sehemu mbalimbali, lakini kitu ninachokiona, imefika siku na saa, tuna makanisa ya kutosha katika nchi. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunayo makanisa 66 sasa, si madogo. Tumekamata mikoa 9, bado Zanzibar, lakini nenda na moyo huo wa ujasiri, usiogope wanadamu. Ukitaka mafanikio katika huduma yako, usio mtu wa kubadili madhehebu dhehebu. Tulia ulipo. Umempata baba sahihi ambaye unaweza ukamuitisha saa yoyote akafika.